Mmeamkaje asubuhi ya leo? Natumai mko sawa, mmeamka vizuri kama vile mimi nilivyoamka vizuri, nimewezeshwa kuiona siku ya leo. Najua mahali popote ulipo, sehemu za Gulf, wapi ukifanya kazi zako, Mungu amekupa kibali, umeiona siku na siku ambayo ni yenye baraka, na siku ambayo yenye nguvu na uweza. Hujaamka tu hivi bure. Kuna sababu Mungu kuamsha, kuna kazi Mungu amekuwekea kuifanya ndiposa akakuamsha. Mahali ulipotia bidii na usimsahau Mungu muumba wako, kila siku mkumbuke, maana ndiye amekuwezesha na anakusaidia kutimiza ndoto zako. Najua uko na ndoto kubwa na malengo kubwa katika maisha, naye ni mwaminifu kukamilika. Kama ni roho ya utu, niko na roho ya utu, na hakuna mtu anasafurahia wengine wakiteseka ama wakilia pale. Sasa cha kufanya na cha muhimu sana kwa kina Sally ni watoe mali yangu, watoe vitu zangu. Wakifanya tu hivyo, mambo yao yatakuwa sawa. Kuna kitu pale watu hawaelewi. Obinna alisema yeye mwenyewe hawezi fanya vile. Sahii hawana nguvu mahali wako. Mimi nahurumia sana, sijui kama mnanielewa. Niko na huruma mingi sana, lakini siwezi mpaka Obinna aongeleshwe pia. Mi siwezi, hata mali yangu akitoa mimi peke yangu siwezi fanya chochote. Hadi Obinna to agree. Juu hamjui chenye kilifanyika, hamjui tulipatanaje naye. By the way alikuwa ni enemy wangu, lakini alinitafuta tukaongea. Na tulipoongea ndo sasa hapo wacha ninyamaze alafu ili mchanganyikiwe ama akili zenu ziwe hakuna kitu zinajua. Sasa nyinyi ngojeeni, mtaona yale yatafanyika. Wakiamua leo mambo yatakuwa sawa. Mimi wakiniongelesha vizuri, mi sina shida. Mimi niko na huruma, napenda niwahurumie, lakini watu wanaambia usiwahurumie Shedi. Watu huku nje wako na uchungu na wale watu. Juu walinitesa, waliniongelea vibaya, wako na uchungu na yule mama. Mama yule mama ni zamu yake sahi, wacha akikule, wacha akipate pate, wacha ateseke, wacha rest in peace yule mama, wacha wa rest in peace wale watu, wapigwe na radi wale watu. Juu walinitesa, walinidhulumu, waliniumiza sana moyo mpaka nikachukia kupenda.